Kama ambavyo tulikuwa tunapeana taarifa kwamba tutakuwa tuna ujio wa wageni mashehe kiongozwa na Habib Said Jafar min Ali Albir kutoka Mombasa, lakini pia wakiwa wameongozana na Sheikh Mziwanda kutoka Dar es Salaam. Lakini katika msafara wao pia yupo Sheikh Samiri, mudiri wa Shamsi al-Maarif kutoka Tanga, yupo Sheikh Yusuf Kidago kutoka Dar es Salaam, yupo pia Sheikh Mbwera kutoka Dar es Salaam, lakini pia tunaye kadhi wa mkoa wa Singida na yeye yupo. Hili jopo lote la mashehe kwa ratiba ambayo tulikuwa tumeipanga, ilikuwa inatakiwa wote leo wawepo hapa kwa ajili ya kuzungumza na Waislamu wa hapa, lakini bimashiati llahi hilo swala limekwama kidogo, kwa sababu kulikuwa kuna ratiba nyingine ambayo ianze mapema. Kwa kuna ratiba ianze mapema na saa 7 kamili iweze kumalizika, sote tuje hapa, lakini bimashiati llahi ile ratiba imeshindikana kuanza mapema, kwa ikabidi sasa tukawaomba mashehe wajigawe, Alhabib Said Jafar pamoja na Shekhe Mziwanda wawe hapa, alafu Shekhe Yusuf Kidago, Shekhe Samiri pamoja na Shekhe Mbwera wao waendelee na ratiba ambayo inafanyika kule Mungula, ili sehemu zote mbili tuweze kuzipata kwa wakati mmoja, kwa sababu kama tusingelifanya vile, lazima shughuli moja ingepomoka na ni jambo ambalo haipendezi kwa watu ambao tayari wameshapewa taarifa. Kwa ndio maana tunaona baadhi ya mashehe hawapo, lakini pia tunaombwa, nadhani pia mwisho atalisisitiza zaidi Shekhe Ibrahim Manyangale kwamba baada ya hapa tunaombwa sote pale Masjidi Nuru baada ya salatul asr, yani saa 10 tuswalie pale swala la asri. Mashehe wote watazungumza, na tumetoa pale muda mpana kuanzia hiyo saa 10 mpaka saa 2 usiku ili mashehe waweze kuzungumza zaidi, kwa sababu sehemu hizi tunagusia gusia kidogo kutokana na muda. Sote tunafahamu saizi ni wakati ambao ni mashughuli, matumbo yanatushughulisha. Kwa hiyo kwa vyovyote watazungumza, lakini na imani sidhani kama watazungumza. Napenda kuchukua fursa hii au kurudisha maiki hii kwenye meza kuu kwa Alhabib Said Jafar. Yeye sasa ndio ambaye kwa sababu kuongozana na kijana wake Sheikh Mziwanda, yeye sasa ndio atajua namna gani